Toka tumeanza ukaguzi huu mpaka sasa tumebaini matukio makubwa mengi ya nchini, na hivyo tumebaini matukio kwa asilimia zaidi ya 35 watu wanajiunganishia umeme kiholela. Tumegundua kuna namna ya uchepushwaji wa umeme kabla ya kufika kwenye mita, kwa maana ya kubypass. Hili nalo tumebaini kwa asilimia zaidi ya 20. Tampering ya mita iko kwenye asilimia 56. Tumekuwa na mafanikio makubwa kwa shirika toka tumeanza operation hii. Tumebaini upotevu si chini ya bilioni 4 ambazo tumezibaini zilikuwa zinasababishwa na huo upotevu kwa makosa ambayo nimeyataja, na pesa hizi tumeshazikusanya. Tumekusanya bilioni 1 tumeshakusanya tayari, na bilioni 3 bado hatujazikusanya na tunaendelea na ukusanyaji. Lakini pia tunaendelea na operation, haijasimama. Tunaendelea kila siku kuhakikisha tunawafikia wateja wetu wote pale walipo. Ndivyo tunawasa kwamba wale ambao wanajua wamejiunganishia, wamefanya vitendo hivi, wajitokeze au watoe, waache kutumia hivyo vitendo hivyo, kwa maana tutakapowafikia tutawakamata na kuwatia hatiani.
Mpaka sasa wateja ambao wamekutwa na changamoto za kupelekea kupiga revenue recovery ni 1700. Katika wateja hawa tumetenda haki kabisa, na tunapopiga hesabu tumepiga kuzingatia kanuni na taratibu zote za shirika.